Mpendwa mtazamaji, leo tarehe 10 ya mwezi wa 10, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata kutoka katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 38 hadi ya 42. Inazungumza habari za akina mama wawili, Martha na Mariamu. Aliyefanya mwaliko mkubwa kwa kumwalika Yesu nyumbani alikuwa ni Martha. Na Yesu akakubali, akaenda nyumbani kwao. Martha akataka kuweza kumwonyesha Yesu kwamba yeye ule mwaliko alikuwa ameufanya ni mkubwa sana, na Yesu afurahie ule mwaliko katika swala zima la chakula na mahitaji mengine ambayo yalikuwa ni ya nje tu. Na wakati ule Yesu alikuwa anaelekea Yerusalemu, na Yerusalemu kifo kilikuwa kinamkabili. Alikuwa anahitaji utulivu wa hali ya juu, akae atafakari namna gani anaenda kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu vyema bila kusita, yaani kufanya mapenzi ya Baba. Alihitaji utulivu. Alipofika pale akakaa. Maria naye akaenda akaketi akiwa anamsikiliza Yesu. Martha akawa ametingwa na kazi nyingi, kwa sababu Yesu alikuja na umati mkubwa wa watu katika ule mwaliko, chakula kikapungua. Martha akahangaika huku na huku, akamkuta Maria amekaa miguuni kwa Yesu wakiwa wanaongea. Akajawa na ghadhabu kwamba vile tunavyohangaika sisi katika mambo mbalimbali kufanya Yesu na kundi lake waweze kufurahi, wewe umekaa. Anamwambia Yesu amruhusu Maria atoke aende akaungane nao katika kazi. Yesu anamjibu, anasema kwamba hujui uweza wangu ambao niko nao. Hicho unachokifanya, kazi ambayo unaoifanya hiyo, kutaka kuweza kunifurahisha mimi, sihitaji mambo hayo. Kama ni upungufu wa chakula ungeniambia, kwa sababu Yesu ana uwezo wa kugeuza mikate na samaki watano akalisha zaidi ya watu 5,000. Yeye alikuwa na uwezo wa kuweza kubariki yale yalikuwa ni mapungufu yakaongezeka, badala ya kuweza kuhangaika na hayo ambayo alikuwa nayo Martha. Anamwambia Maria amechagua fungu lililo bora ambalo hataweza kuondoa, ambalo hakuna mtu anaweza kuja kuliondoa hilo fungu, yaani kukaa na Yesu. Tutajifunza mambo gani duniani hapa katika maisha ambayo tuko nayo? Tuhangaika sana kwa vitu vingi, tukijaribu kufanya kila jambo ambalo linaweza likamfurahisha Yesu. Kila mmoja anahangaika, nifanye hiki kwa ajili ya Yesu, nifanye hiki kwa ajili ya Yesu, nifanye, nijenge, si niimbe, nifanye utume, nihubiri. Mambo mengi sana tunahangaika huku na huku, tukidhani kama labda Yesu atafurahishwa na sisi katika yale tunayohangaika. Hiyo ni roho ya Martha ya kutaka kuweza kuonyesha kazi. Tunasahau fungu moja la kukaa na Yesu, kukaa pamoja na Yesu, kumsikiliza Yesu. Unataka nifanye kitu gani? Yesu aongee na mimi, Yesu aseme na mimi juu ya maisha ambayo niko nayo. Hatuna muda wa kukaa kwa kina kabisa kabisa na Yesu. Na ukiangalia katika makundi haya mawili, kundi la kina Martha ambao wengi wako mtaani huko wakitaka kumuonyesha Yesu uweza wao, na kundi la kina Maria ambao wenyewe wanakaa kwa kimya kumsikiliza Yesu. Akina Martha wako wengi na akina Maria wako wachache. Yesu anasema hivi, hayo mahangaiko yote ambayo tuko nayo tutakuja kuondolewa. Biashara yako utaondolewa, kazi yako utaondolewa, kuhubiri kwako utaondolewa, kufanya mambo yote, ndoa utakuja kuondolewa, mpenzi wako utakuja kuondolewa, yote unayokuja kuyafanya utakuja kuondolewa, isipokuwa Yesu ambaye utakaa naye kwa muda huu ukiwa hapa duniani. Huyo ilo fungu ambalo umechagua halitakuja kuondoka, kwa sababu mbinguni tutakaa pamoja na yeye. Fanya mazoezi, kaa pamoja na Yesu ambaye hakuna yeyote yule ambaye ataweza kuja kukuondolea. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.